Ukhawariji si kushika tu silaha ukaenda msituni ukafanya mazoezi. Ukhawariji si kulipua tu sehemu ambazo ukaua watu ambao hawana hatia. Hata huu pia unaingia katika ukhawariji. Mtu akawa hamsikilizi kiongozi wake, ima wa serikali au wa dini, huyo ni khawariji. Fasalafiyuna yalzamuna aljamaa, masalafi wanalazimiana na jamaa. Wayahfadhuna huquqa ulati al-umur, na wanahifadhi haki za viongozi wao. Wa in dhalamu, hata kama wadhulumiwe, hata kama hao viongozi wao wanafanya dhulma, masalafi wanahifadhi haki zao. Chukulia sasa kwamba huyo kiongozi wewe hakutendei haki, lakini wewe huna haki ya kutoka katika twaa yake. Hata kama yeye anafanya dhulma, usimlipizie. Bwana yeye, mbona yeye akafanya hivi bwana? Sasa huo ndio ukhawariji. Mbona bwana akimwaga mboga na mimi namwaga chakula bwana, huo ni ukhawariji. Na watu wengi, Waislamu wengi wako hivyo, wana fikra za kikhawariji.